Hey, Naomi, Naomi, hey, kwa nini unaninyamazia Naomi?
Yes. Si kunyamaza, unajua na wewe sasa ukinitoka na nyuma.
Na kwani unakula
Ukiona ukinitoka na nyuma na mimi hata si wa huku, unajua utanishtua.
na unakula miraa? Kwani unakulanga miraa?
Tumiraa ninakula sana, ninakula at least 3 times per week.
Na si mi ufikirianga miraa ni za wanaume.
Hey, wewe sasa unafikiria vibaya. Miraa inakuanga unisex.
Hey, oh,
Miraa ni unisex. Nikisikia nitaamkia, ninaamkia.
hey, mi sijaijua hivyo. Na unaenda wapi saa hii na curfew iko karibu kufika?
Ndio ninafanya kuharakisha hiyo, hata wachani wewe umeniita, ningekuwa kilometers kama 6.
Mhm. Kwani unaenda wapi?
Sasa mimi naye niko na shida.
Shida ni gani madam?
Mzee wangu wa kwanza anaishi na hapa Thika Road.
Wa kwanza, kwani uko na wangapi kwanza?
Wa kwanza yule mwenye sasa ananijua ni kuwa manyanga. Unajua huyo wa pili at least amepata nimetulia.
Ehe.
Wa kwanza mtafuta umuulize. Muulize mimi ni nani.
Ulikuwa umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa na nikapata hata kamtoto.
Ehe.
Na haya mambo ikakuwa ngumu sana. Unajua mambo ya kuelewana na kutoelewana, ikifika pahali unasema unaondokea.
He, ndoa ikakuwa ngumu.
Na ndiyo badala tufike pahali pa visu, nikasema niondokee.
Eh, eh.
Si unaona naye ni mimi nafikirianga.
Ay, hapo ulifikiria madam. Ehe.
Sasa mzee wangu wa kwanza anaishi hapa Thika Road.
Mhm.
Sasa ndio ninataka niende hivyo.
Mm. Anaishi Thika Road wapi?
Anaishi hapa Githurai, si Githurai, hapo juu.
Thika Road unajua ni kubwa. Ukisema Thika Road hapo juu kuna car wash, kuna Custom Mill, car wash.
Car wash. Sasa nataka ni, unajua last time naye nilikula last time nililala Thika Road. Vile
He, hata wewe ulikuwa kwa barabara?
kilifunganiwa nilikuwa hapo. Kwanza mimi ndio nilikuwa hapo mbele. Ile matatu tulikuwa ndio ilikuwa hapo mbele. Afisa akafanya hivi.
He, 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 he.
Hatukuwa tunajua tunalala.
Pole sana.
Sasa nataka niende tujaribu kumuongelesha.
Ehe.
Unajua mimi ninaishi Thika.
Oh, hata wewe ni wa Thika. He ni Thika Road, wewe ni Thika.
Mimi naye ni mzee wangu mwenye tuko na yeye ni ako, tunaishi Thika.
Mhm.
Na mimi kazi ninaenda town.
Mhm.
So nilikuwa nataka niongee na huyu wa karibu, nijue kama anaweza kubalingi ninakuja, saa yenye curfew imenikimbiza.
Unaingia kwa wa kwanza.
Naingia kwa kwanza nalala. Unajua nikiwa hapo ni safe juu sitafika Thika. Nikisema nikufika Thika nitalala Thika Road.
Juu Kenya mpya zinakaa kwa barabara.
Hey, mimi mambo niliona juzi na unajua mimi niko na kamtoto na sikuwa nako. Sasa unaona kulala Thika Road kuwa na kamtoto kadogo hiyo hata huwezi pata usingizi.
Sasa mzee wako wa Thika ataelewa umekuja kwa wa Thika Road.
Huyo wa Thika sijui nitamfanya nini, lakini unajua sasa pale imefika
Mm. Eh.
itabidi sasa mtu ajaribu kujipanga.
Na si basi uteme ndio ukifika kwa car wash ukuwe umesober up.
Huyo anatakanga hivyo. Huyo hata yeye ndio alinifundisha hii mambo. Huyo anapenda nikichana sana. Anasemanga nikichana anapenda sana.
So mtaelewana ukienda kumwambia story.
Unajua? Na mimi nikijaribu nifanye makosa niingie kwa hiyo nyumba kama sikuli miraa, hata hawezi niangalia, hata mlango hawezi fungua.
Eh. So huoni haja ya kutema.
Sasa hii hata nikienda ni tunapeleka hadi asubuhi. Akifanya makosa akubali.
Eh.
Na asipokubali unajua pia wewe hata utanipea namba. Wewe si ni wa hapa.
Mi ni wa huku mimi.
Asipokubali wewe tutapangana na mzee wako nijuange kama nitakuwa naingia. Masaa ikinikimbiza.
Eh, saa mzee wangu hawezi kubali. Hawezi kubali.
Wako siwezi anadhani anaweza leta shida, lakini wacha nikaongea na huyo kwanza nione kama atakubali.
Eh.
Mambo ya miraa naye usiseme. Ni siri.
Eh, nimeshangaa tu, sijawahi ona, sijawahi jua.
Wewe hata si ni vile leo umenipata nakulanga, lakini nakulanga chini chini.
Kichini ya maji.
Nikisikia na mtu najua nitajua ni wewe.
So mi hata nashangaa mzee wako wa Thika akijua unachana hata
Na yeye huyo hajui. Huyo hajawahi jua hata ninaguza hata kitu. Mimi mambo ya kucheza chini ninajua sana.
umeicheza vizuri kucheza.
Kandanda ya chini hiyo ninapiga kupiga.